Makosa matano yanayofanywa makusudi na mwanaume au mwanamke kwenye ndoa ila wanamsingizia shetani. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna makosa ambayo huwa yanafanywa na mwanaume au mwanamke kwenye ndoa, yanafanywa moja kwa moja kwa makusudi, ila wanamsingizia shetani au wanamtwisha mzigo shetani kwa sababu ya kuhisi kwamba wanakuwa wanajitetea. Lakini muhimu sana kufahamu kwamba haya ni makosa ambayo mwanamke au mwanaume anakuwa amefanya makusudi, aidha kwa kulazimishwa na yule ambaye alikuwa naye, kwa sababu ni makosa ambayo ni mabaya katika ndoa. Kosa la kwanza kabisa ni kosa la kumfumania mwanaume au mwanamke akifanya mapenzi na ndugu yako wa kiume au wa kike. Ni muhimu sana kujua kwamba hili ni kosa mojawapo ambalo ni la makusudi, sio kigezo cha kwamba eti atamsingizia shetani. Ni kosa la makusudi kabisa. Yaani ukimfumania mwanaume akifanya mapenzi na ndugu yake wa kike au ukimfumania mke wako akifanya mapenzi na ndugu yako wa kiume, ni kosa ambalo ni la makusudi, lakini kwa kawaida huwa wanasingizia shetani. Na pia kosa la pili ni kosa la kumfumania mwanamke au mwanaume akifanya mapenzi na rafiki yako. Haijalishi mke wako utamfumania akifanya mapenzi na rafiki yako, ama wewe mwanamke ukimfumania mumeo akifanya mapenzi na rafiki yako. Hili ni kosa ambalo ni la makusudi, ila wengi wao humsingizia shetani. Na pia kosa la tatu ni kosa la kumfumania mke wako au mumeo au mke wako au mumeo akifanya mapenzi na mfanyakazi wa ndani. Hii sio kwamba ni kosa, yani ni kosa kwamba ni shetani amemwingilia, hapana. Ni kosa kabisa la makusudi, kwa sababu ni kitu ambacho anaweza kakiepuka, lakini kama utamfumania mkeo akifanya mapenzi na mfanyakazi wa ndani ama mwanaume akifanya mapenzi na mfanyakazi wa ndani, fahamu kabisa kwamba ni kosa la makusudi, sio kigezo cha kumsingizia shetani, kwa sababu shetani hahusiki katika hayo maamuzi. Na pia kosa lingine la makusudi katika ndoa, lakini watu wengi wanapenda kusingizia shetani, ni kosa la mwanaume au mwanamke kumfumania akifanya mapenzi na mzazi wako. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utamfumania mke wako akifanya mapenzi na baba yako, ama kama utamfumania mumeo akifanya mapenzi na mama yako mzazi, fahamu kabisa ni kosa la makusudi, sio kigezo cha kwamba shetani aliniingilia. Hapana, ni kosa ambalo ni la makusudi kabisa. Na pia kosa lingine ni kosa la kumfumania mkeo au mumeo akifanya mapenzi na watu wanaofanya nao kazi. Hili ni kosa la makusudi kabisa, sio kwamba shetani anakuwa amemwingilia, hapana. Ni kwamba ni kosa ambalo ni la makusudi yeye mwenyewe na alikuwa amedhamiria. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna makosa ambayo watu wanakuwa wameyadhamiria kuyafanya, lakini wanamsingizia shetani. Kwa hiyo ni vyema zaidi, kuna haya makosa matano ambayo nimeweza kuyataja, ni makosa ambayo yanafanyika katika ndoa kwa makusudi kabisa, lakini wengi wao humsingizia shetani. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyago.